Mko salama na Bwana amewabariki. Kwa hivyo ningependa kuzungumza na wewe mahali ulipo ya kwamba hata kama najua mambo kuna vile yalivyo hata sasa kwa sababu ya mambo ya corona, na najua wengine wetu hatuko kanisani, lakini bado tuendelee kuihubiri injili ya Kristo pasipo kukoma, hata kama kuna matatizo yanayoendelea. The gospel of Christ has to go on, the work of God has to move on, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho tumeitiwa, wapendwa, katika wakati huu. Na hivyo ningependa niwaletee neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58. Na leo ningependa nikuulize swali kabla hatuja endelea. Je, sijui ama wewe ushawahi kutana na mnyama anaitwa kinyonga? Kinyonga ni mnyama ambaye haeleweki katika mambo yake. Kinyonga akipanda juu ya nguo yako atafanana nayo, akipanda juu ya mti atakaa kama mti huo. Kinyonga akiwa kwenye njia atafanana na njia hiyo kama vile ilivyo. Na hivyo kinyonga ni mnyama ambaye huwezi kumtarajia, huwezi tarajia atapatikana wapi, ni kwa sababu yeye mahali alipo anakaa kama vile mahali hapo palivyo. Lakini Wakristo wengi leo hii, wapendwa, mtakubaliana nami kwamba Wakristo wengi siku ya leo wanafanana kama kinyonga, ya kwamba hauwezi kujua msimamo wao ndani ya Mungu, hauwezi jua wamesimamia wapi katika Kristo, hauwezi jua msimamo wao katika Injili iko wapi. Leo wengine watakuwa hapa, kesho wengine watakuwa pale, wengine watakuwa kwa church Sunday, lakini on Monday watakuwa kwa mganga. Leo watakuwa kanisani, lakini kesho watakuwa kwa siasa, kwa sababu huwezi kujua wako wapi. Most of the believers are like that. And therefore leo nikahisi kwa moyo wangu ya kwamba tukazungumzie juu the essence of a true believer. The essence of a true believer. Na ningependa tusome mstari huo wa 58, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58. Maandiko yasema, "Therefore my dear brethren, stand firm, let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord, because you know your labor in the Lord is not in vain." Na leo ningependa tuzungumzie mambo matatu kupitia kwa mistari hii ya kwamba true believers stand firm in Christ. True believers stand firm in Christ. That is the first essence of a true believer. Ya kwamba Mkristo wa kweli usimama imara katika Kristo. Biblia, kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza kimeandikwa na Paulo. Na Paulo anaandikia kanisa la Wakorintho, kanisa ambalo ilikuwa limetawanyika kwa sababu ya mambo mengi. One of them was fiction and the other one is spiritual immaturity. Kanisa hili lilikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa inasumbua kanisa lenyewe, kwa sababu hawataki kushikilia kile ambacho Paulo aliwahubiria, na kwa hivyo wakawa wanaenda kando na kile ambacho Paulo aliwahubiria wakati ambapo walikuwa kwenye kanisa hili. Paulo basi akaamua kuandika kitabu hiki ili kuweza kupitisha ujumbe fulani na pia kujibu maswali ambayo Wakristo walikuwa wameuliza, hasa wakapate majibu. Na hivyo basi tunapoingia katika chapter 15, Paulo anazungumzia juu ya kufufuliwa ama ufufuo. Anazungumzia juu ya ufufuo. Hilo ni jambo moja ambalo Wakristo katika kanisa la Wakorintho walikuwa na shida nalo. Na kwa hiyo chapter 15 talks about ufufuo. Na hasa Paulo pia akachukua wakati wake ili kuweza kuelezea juu ya ukweli wa Injili. And so in chapter 15 verses 1, Paulo anasema, anazungumza na wanaambia ya kwamba anawakumbusha juu ya Injili walioipokea kutoka kwake, ya kwamba Injili hii ndio ipasayo wokovu. Na jambo la pili tunasoma katika mistari hiyo inayofuatilia ni kwamba in chapter 15 ya kwamba Paulo pia katika chapter hicho anasema ya kwamba anajaribu kuleta injili ya kwamba injili hii ambayo nawahubiria niliipokea kama vile nilipowaletea, ya kwamba Yesu Kristo alikufa kama ilivyo maandiko, Na akazikwa kama ilivyo maandiko, na akafufuka siku ya tatu kama vile ilivyoandikwa. In other words, Paul anasema ya kwamba in those verses ya kwamba injili ya Kristo ina historia, ya kwamba chochote ambacho kimeandikwa juu ya Yesu, chochote Yesu Kristo alichokifanya na chochote ambacho tulichopokea kina historia yake kuanzia mwanzo kule kwa manabii, ya kwamba manabii walitabiri kuhusu mambo haya yote, na kwamba hiyo ni kweli, ya kwamba chochote alichowapatia ni kweli. Kitu cha tatu ni kwamba anajaribu kusema ya kwamba not only does the gospel of Christ as history, but also the gospel of Christ as witnesses. Anawaambia hivi ya kwamba not only ya kwamba injili hii imeandikwa kulingana na maandiko, lakini in verses 38 anasema ya kwamba in verses 38 and also in verses 6, let me read verse 6, ya kwamba aliwatokezea wengi, akatokezea Petro, akawatokezea the 500, akatokezea Yakobo, akatokezea mitume, ya kwamba the gospel of Christ has got witnesses. Not only does the gospel of Christ as history, but also as witnesses, ya kwamba kile ambacho alichowahubiria Wakorintho kina mashahidi wake. Watu waliona Yesu, walikaa na Yesu, walishuhudia ufufuo wa Yesu na walishuhudia yote Yesu Kristo aliyoyafanya. Na kwa hivyo ndiyo maana anawaambia in verses 58, anapomalizia the entire chapter, anawaambia basi simameni imara. Why? Because the gospel that you received from me has got an history and is the foundation of salvation, and that gospel has got witnesses. Wapendwa watu wa Mungu, na kusema hivi, hata katika changamoto tunayopitia kwa sasa hivi, kile ambacho Wakristo wa kweli wanapaswa kufanya ni kusimama imara katika Yesu. Ni kwa sababu injili tuliyoipokea ndani ya Yesu, ama injili tuliyoipokea kupitia kwa maandiko ya Yesu, kwa maandiko ya Biblia hii ni kweli, na ya kwamba hakuna kitu kilichorekodiwa katika maandiko ni cha uongo, na kama chochote kilichoandikwa katika maandiko ni cha kweli, hivi basi hakuna kitu kinapaswa kututisha siku ya leo, ya kwamba tuzidi kusimama imara ndani ya Yesu, hata katika matatizo tusimame imara katika ndani ya Yesu. Ni kwa sababu ahadi za Mungu ni kweli, kile alichosema kwetu ni kweli na atakitimiza kwa wakati wake. Ni kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu asiyeshindwa. Wakristo wengi leo hii wamekufa matumaini, hasa katika wakati kama huu ambao janga limetukumba. Wengine wamekosa matumaini ndani ya Yesu, wengine wamekosa matumaini ndani ya Mungu, wameanza kutafuta msaada mahali pengine, wengine wanakimbilia ndugu zao, wengine wanakimbilia, wanatafuta mahali watapata msaada, wengine wanakimbilia serikali. Wapendwa, nataka kusema hivi ya kwamba Wakristo wa kweli hata wakati kama huu wanasimama imara ndani ya Yesu, ni kwa sababu wanajua ya kwamba matumaini yao ni ya kweli ndani ya Mungu, na kile Mungu alichosema ndani yao atatimiza kwa uaminifu wake. Not only does true believers stand firm in Christ, but also he says in this verse ya kwamba true believers give themselves to the work of God. True believers, not only true believers stand firm in Christ, but also true believers stand firm, give themselves to the work of God and to the work of Christ. And therefore anasema ya kwamba Paul, if you read the entire chapter, anaanza kuwaelezea ya kwamba anasema kama Yesu Kristo hakufufuka katika wafu, basi imani yetu ndani ya Yesu ni bure. And then we have no courage, we have no power to speak anything about God. Because the reason why we speak about Christ, because it is because he has the truthfulness of his resurrection. Amefufuka kutoka kwa wafu, na kufufuka kwake kutoka kwa wafu kumetupatia nguvu ya kuihubiri injili ya Yesu Kristo. Na kwa hivyo hicho ndicho kimetupatia nguvu ya kuhubiri injili ya Kristo, ya kwamba Kristo yuko hai. The one we are serving is alive, and he is listening to what we say, is listening to what we is seeing what we do, and also he is aware of what is happening. And so true believers continue giving themselves to the work of Christ simply because Christ did whatever he did for us so that we may serve him fully in his work. Leo hii Wakristo wengi hata katika wakati kama huo wamekosa matumaini ya kumtumikia Mungu. Unajiuliza, sasa tutamtumikia Mungu aje katika janga kama hii?
Tutamtumikia Mungu aje? Kama kuna shida kama hii, Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi katika janga kama hii ambayo imetupata? Where is God in such a time? People are asking. They have forgotten to serve God in their time, and therefore people have relaxed. People have taken a leave because they think there's no church today. Kanisa limefungwa, nyumba ya kuabudu imefungwa, wacha nikae kwa nyumba, nikae hapo, niburudike na TV na nifanye mambo mengine. So I have no time to pray, I have no time, there's no time to pray because the church is not there, the pastor is not around. Listen to me. True believers give themselves to the work of God. They always serve God when the things are good and whether things are bad. In season and out of season. True believers give themselves to the work of God. Mpendwa, mahali ulipo katika jina la Yesu, ninaomba ya kwamba mtumikie Mungu. Endelea kusimama imara ndani ya Yesu. Usiruhusu shetani kukukalia katika kipindi hiki. The Church of Christ is still alive and we should give ourselves to the work of God. Kama ni kutoa, endelea kumtolea Mungu. Usiseme ya kwamba kanisa limefungwa, siwezi kutoa. Kama ni kuabudu Mungu, endelea kuabudu Mungu. Ni kwa sababu Mungu bado yuko hai. The one who saved you, he never saved you so that you can live in a building. He saved you because you are the church yourself. Wewe ndiyo kanisa, na kwa hivyo basi endelea kumtumikia Mungu hata katika wakati huu. Give yourself fully to the work of God. The Bible talks here about, Paul says, they give themselves fully to the work of God. Those people are willing to give in time and out of time. They are willing to serve God in every capacity during their lives because they know whatever they are doing, they are doing to a living God who saved them from the kingdom of darkness. The third thing we learn from this scripture is this. Not only does true believers give themselves to the work of Christ, but Christ rewards faithful believers. Yaani Yesu huwalipa wale watu ambao wanatumika vizuri kwa imani. Maandiko yanasema hivi katika mstari wa mwisho ya kwamba our labor in the Lord is not in vain. Listen to me. Whatever we do to God is not in vain. Whatever we are doing right now, Paul wanted the believers in Corinth to know this. Kwa sababu walikuwa na matatizo mengi sana. Sometimes some of them walikuwa wana argue juu ya kula meza ya Bwana. Wanasema ya kwamba meza ya Bwana kuna wale matajiri waunue chakula vyao wakule pande hii na maskini pande hii. They used to do things so weirdly. Sometimes wengine wanainuka wanasema ya kwamba I only believe in Paul. Wengine wanasema I only believe in Apollo. Paul tells them here that it is not about specific things that we take to ourselves, but giving only to the work of God. Because when you give fully to the work of God, you shall be rewarded according to the things you do and the things you did for the work of God. Listen to me, church. I want to encourage you, the church in the entire world, that whatever we are doing for God is not in vain. Pastors, continue preaching the gospel, whether people support you or not, whether people are interested in what you are telling them or not. Continue speaking about God, because what we do, we are not doing to people, we are doing it to God. Watu wa Mungu, wakati unapofanya kazi ya Mungu, usiifanye ni kama unafanyia watu, usiifanye ni kama unafanyia mchungaji. Ni kwa sababu chochote ambacho unachokifanya, unakifanya kwa ajili ya Mungu. Whatever we do, we do it to God and we shall be rewarded. Listen to me, because the entire chapter talks about resurrection. Paul is actually telling believers ya kwamba you shall be rewarded in everything you do. You shall be rewarded in everything you do, you take to do the work of God. Watu wa Mungu, tuendelee kumfanyia Mungu kazi. Msikwame kumfanyia Mungu kazi. Hata katika matatizo fanya kazi ya Mungu. Katika challenges fanya kazi ya Mungu. Ni kwa sababu utalipwa. Kuna malipo katika kazi ya Bwana. Whatever we do for God, it shall never go in vain. Whatever you labor for, it shall never go in vain. The Lord God shall pay. Oh, dear God, dear brothers and sisters, I want to encourage you. Don't think serving God is only something to pass by. It is something that God records in his mind. Ya kwamba he shall never forget you. He shall never forget us believers. He shall never forget the church. He shall never forget us in any time. He shall reward us in due time. Whatever we do for God, don't do it as if you want people to see and pay you. Do it as if you want God to see. Because when God Watu wa Mungu, I am very much encouraged. Don't do things so that people may pay you. Because when you do things for that people may pay you, you shall never receive any reward from the Lord. But when you do things because you desire to be paid by God, you get the highest reward. Listen to me. We shall be rewarded in the world we live in. And also we shall be rewarded in the coming of Christ. We shall be rewarded here on earth. There are things we shall receive them before we die. When we continue serving Christ by faith and by faith, when we continue serving Christ with sincere hearts, when we continue giving ourselves to the work of God, there are some things we shall receive in this world before we die. And the most important thing, when we are raised again to meet Christ on the air, we shall also be rewarded, because the Lord is a God who rewards a faithful servant. We shall be rewarded, brothers. We shall be rewarded, church. Do not sleep. Kama katika wakati huu kuna mambo unaweza kufanya, unaweza kulisha, kuna watu wanaweza kununulia chakula ambao wana chakula, wanunulie chakula wapatie. Kama kuna watu ambao unaweza kusaidia katika njia moja, in such a time, take it as an opportunity to serve God, because whatever you do here shall be rewarded here and in heaven, because God is a God who is just and he will never let us do his work in vain. So I want to pray for all of us, brothers, before we finish this sermon, that God may bless you. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu. Yeyote ambaye amesikiza injili hii, namuombea neema yako katika jina la Yesu. Mnapozidi kujikaza kuihubiri injili katika wakati kama huu, ninaomba ya kwamba Bwana, najua ya kwamba Bwana haitakuwa bure, ya kwamba kuna malipo. Ninaomba ya kwamba yeyote yule anayesapoti injili hii, Jehova, pia utamlipa katika jina la Yesu. Endelea Bwana kutia watumishi wako nguvu katika ulimwengu mzima, wanaokutumikia kwa kujitolea, wanaotoa nafsi zao, wanaotoa mali zao kwa ajili ya kutumika katika wakati kama huu. Oh dear God, I pray that we shall receive rewards in this world and even the world to come. Lord, may you bless every one of us. May you be with us because we love you so much. And in Jesus' name, we do pray and believe. And in Jesus' name, we say amen and amen. Thank you, and God bless you so much. Stay safe, and the Lord be with you in every place you are.